Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Mwimbaji Peter Msechu leo ameonyesha nyumba yake mpya kuishi aliyoijenga jijini Dar es Salaam, ambayo amesema amekuwa akidunduliza pesa kidogo kidogo yeye na mke wake kuanzia miaka 13 iliyopita, yaani mwaka 2009, ambapo walikuwa wakihifadhi 50% ya kila pesa waliokuwa wakiipata. Msechu ameeleza ya kuwa pesa yake ya kwanza kuikata nusu kwa 50% ilikuwa ni shilingi milioni 5 ambayo alishinda kama mshindi wa pili kwenye Bongo Star Search, ikiwa ndio pesa yake kubwa kushika kwa mara ya kwanza toka azaliwe, huku mshindi wa kwanza Pascali Cassian aliweza kushinda milioni 25. Msechu ameongea mengi. Mengine ambayo ameeleza ni mwaka ambao alianza kujenga nyumba hiyo ambayo ilikuwa ni mwaka 2017, ikiwa ni miaka 8 toka aanze kudunduliza kidogo kidogo, na ni nyumba ambayo ina vyumba vinne vya kulala, vyote vikiwa na choo na bafu ndani, sebule, dining na ofisi pamoja na vitu vingine. Ayo TV imempata pia kwenye simu ambaye anafunguka hapa na kueleza kuhusiana na nyumba hiyo.
Kiukweli ni miaka mingi toka tulianza kuwa na dream za kuwa na nyumba yetu ya kuishi. Tulikuwa na dream za kuwa na nyumba hata kabla hatujaoana wala hatujawa na watoto. Ni vile tu mke wangu ambaye ni Mama Lolo kipindi hicho akiwa niseme ni mchumba wangu, ingawa bado nilikuwa sijamchumbia, ilikuwa bado ndio ile enzi za ujana, tunapendana, tunaishi pamoja. Mimi nilikuwa nimemaliza BSS 2009, yeye ndio yuko form 5 Msalato au form 6 kama sijakosea. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kama Mungu tu, yeye kutoka kipindi hicho alisema bana, ili tu, kwa sababu tulikuwa tunaanza kukaa pamoja kiwiziwizi, tulikuwa tumekaa pamoja kwenye chumba kimoja Changanyikeni, tulikuwa tumepanga kiwiziwizi. Kwa hiyo akitoka likizo anafika hapo na tunakaa wote, akirudi likizo tena anaenda hivyo. Lakini dream zake zilikuwa ni hizo bana, akasema yani sawa, umeshakuwa mtu maarufu na vitu kama hivyo, yani tuwe na mipango ya maisha na kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaishi. Kwa hiyo kiukweli mimi ilikuwa ni ngumu sana kufikia, yani kuwaza hicho kitu kwa kipindi hicho ambacho ndio umaarufu ulikuwa unakuja, lakini ndio pesa naanza kuzipatapata vishoshoo vya BSS hiyo, unaimba mahali unalipwa 500,000 laki ngapi. Sasa kipindi kile ilikuwa ni hela kubwa. Kwa hiyo yeye akaona hapana, hela hii inabidi tuisave. Kwa hiyo alikuja na mkakati akasema kwamba tukakubaliana tukae chini bwana, sasa hivi kila tutakachokipata tuhakikishe kwamba tunaweka 50% ni kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na nyumba yetu. Hatukujua ni lini tutaanza na kwa shilingi ngapi, lakini sisi tulijiwekea tu malengo. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa nikifanya kazi, yani alikuwa ananibana, napigiwa labda show, nimepata show kidogo, kipindi hicho niko chini ya Babu Tale na Master J, nimepata show kidogo, ananisindikiza hadi kwenye show, nikipata hela nachukua nusu ndio tunatumia nyumbani, nusu tunaweka huko. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa na sasa kipindi hicho tulikuwa tunatunza hela tu mkononi mkononi. Yaani unafika mahali una matatizo ya kutumia hela fulani, lakini hela unaiona mkononi lakini hataki tuiguse. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Mimi nimegombana naye sana, tulifika mahali mpaka tunatishia kuachana. Unaona? Lakini yani ilikuwa ni hivyo. Mimi nilikuwa ndio mtu ambaye labda nisingefanikisha, lakini yeye alikuwa ni chanzo cha hasa cha kusave. Kwa hiyo tulisave kwa muda mrefu sana, kuanzia 2009 tumekuja kuanza ujenzi kama 2017, 18 ndio tukaanza kutafuta kiwanja. Kwa tukatafuta kiwanja wakati tunaendelea kusave. Sasa kipindi hicho tumeshapata njia nzuri za kusave kwenye account na vitu kama hivyo hivyo, zile fixed account hivyo. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa una save hela lakini huwezi kuitoa. Una hela umeweka mahali, unaiona kabisa na una matatizo lakini huwezi kuitoa. Kwa hiyo kiukweli kuanzia 2017, 18 hapo ndo tulianza sasa kutafuta kiwanja na tukaanza mdogo mdogo vile vile. Sasa tulivyoanza kusave tena haikuwa tena kutunza hela, kwa sababu ilikuwa nikifanya kazi nitakachokipata 50% lazima kiendeleze ujenzi, kiendeleze ujenzi, kiendeleze ujenzi. Kwa hiyo kiukweli hata sikumbuki, yani tulitunzaga kumbukumbu kwamba tumejenga kwa kiasi gani, lakini siwezi kukumbuka. Lakini kiukweli mimi nilitumia hela nyingi sana, kwa sababu kazi zangu karibia zote 90% ya kazi zangu zote ni kazi chache sana ambazo nilifanya nikaacha kuweka 50% kwa ajili ya malengo hayo. Ndio utaona hata vitu vyangu vingi vilisimama. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye kidogo yani sijui kumi Yaani mimi na mke wangu tumekuwa ni watu fulani, hata sijui inakuja simu mpya, sijui hapana. Yaani sisi tulikuwa tukiangalia tukipata hela cha kwanza mnakata 50% ya ujenzi. Alafu kinachobaki ndio mnakiingiza sasa kwenye familia, mara sijui kitu kimeisha, sijui nini wa ada. Kwa hiyo unajikuta hakuna hela ya kutumia vitu vingine. Kwa hiyo kiukweli kabisa vitu vingi vimetupita hapa karibu, katikati hapa vitu vizuri vinakuja hivi. Na sisi tunapenda sana movie, lakini kwenda kuangalia sinema, yaani vitu vidogo vidogo hivi ambavyo unaweza kaona vinatoa vinagharimu hela kidogo, lakini kwenye ujenzi ni vikubwa sana. Kwa hiyo vitu vingi sisi tuliviepuka sana kwa kujaribu kusave. Kwa hiyo kiukweli kabisa hii ilikuwa ni nyumba ya ndoto yetu mimi na mke wangu, na hata ukiangalia design yote ni sisi wenyewe tulikuwa tuna Google, tunataka hiki, tumesumbuka sana na mafundi, yani weka hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo yani kwa kweli hii ni nyumba ya ndoto yangu mimi na mke wangu, na zaidi sana watoto wetu na familia yetu. Kwa kweli ndio nyumba ya ndoto yetu ambayo sisi tulifikiria tuje tuishi. Kiukweli kabisa neno ni moja tu, uvumilivu na kujikana. Yaani ukivumilia na ukajikana na ukaamua ukaweka nia, unafanikiwa. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningependa kuwaacha watu au kuwaambia watu ni kwamba yani partner kwenye maisha ni kitu cha msingi sana. Yaani mke au mchumba au nani kwenye maisha ana mchango mkubwa sana wa wewe kuendelea ama kuanguka. Yaani kikubwa kabisa sasa kwa vijana wenzangu au wenye ndoto za wenye wake zao, wenye wachumba, usimfiche mke wako unapata kiasi gani. Yaani unachokipata mshirikishe. Ukipata pesa mshirikishe, ukikosa pesa mshirikishe. Lakini vile vile kwa wadada au wamama, jaribuni kuwa wasaidizi wa wanaume zenu au watu ambao mnawategemea, kwa sababu kuharibika kwa familia au malengo ya familia kunaanzishwaga na mwenye familia na msaidizi wa familia ambaye ni baba na mama wenyewe. Hao wenyewe wasiposimama tu vizuri wanaanguka. Yaani hakunaga mchawi, ni kusikilizana, kuheshimiana na kuheshimu makubaliano, mkikubaliana makubaliano, alafu kama familia mkaweka tamaa za vitu vingine vya duniani pembeni. Nasaidia sana kwa sababu imagine iPhone, siwezi kusema, imagine kuna vitu vinakuja kinauza milioni 4 ambacho unaona kabisa hichi kitu hakina impact, lakini ukiweka kwenye ujenzi kina nguvu sana. Mimi sisi tulifika mahali tunapata labda shilingi 50,000, tunataka tukafanya kitu fulani labda cha kawaida tu, tukiwaza 50,000 ni mifuko miwili ya simenti ambayo inaweza kajenga kitu fulani, kwa kweli tulikuwa tunashindwa. Kwa hiyo nafikiri labda ubahili au sijui nini ndio kumepelekea huko. Kwa hiyo kwenye maisha msaidizi mke ni kitu cha msingi sana, na mkiishi kwa ukweli na kupendana kiukweli kwenye maisha, mambo mengi mazuri huwa yanatokea. Neno ambalo naweza kumpa Baba Levo, yeye ameamua kuchagua maisha yake. Namuona leo, nimemuona yuko Dubai, yuko anafanya nini, ni vizuri akaendelee kuenjoy, lakini mimi namkaribisha nyumbani, atakapofukuzwa kodi, akifukuzwa kodi huko na mke wake, basi waje, kuna kibaraza hapa, kuna nje, au hata kishindikana kama atakuta pamejaa, kuna banda la mbwa huko, nitaweka na mbwa wenzake wataishi huko. Ndio neno naweza kumpa Baba Levo. Atoke Dubai, lakini huko Dubai ni kwa Waarabu, akirudi atatua tu, akishatua hapa tutaonana.